Mwana, maana yake ni Mungu wa pili kando na baba ya.
Mungu Mwana na baba yake.
Huo unaitwa upagani. Biblia haina kitu inaitwa the Holy Trinity, Mungu Baba, Mungu Mwana. Sasa kitu ambacho kilimfanyikia Yesu ni hiki. Mwalimu wangu, unajua Yesu alifanyikiwa nini?
Naam.
Si baba yake, si Yesu alikuwa na baba yake.
Ndio.
Hebu nisomee Wakolosai 1:15 kwanza.
Inasema 1:15 Wakolosai,
Watu wachanganue maneno. Twende.
naye mfano wa Mungu asiyeonekana,
Asi kumbe Yesu ni mfano wa nani?
wa Mungu asiyeonekana
Asiye. Kumbe yule Mungu wa mbinguni hawezi kuonekana na wa Yesu akakuja kuonyesha watu mfano wa.
na watu, mfano wake.
Kumbe kuna Mungu wa mbinguni na kuna yeye.
Na kuna Yesu.
Leo kuna watu wanasema ule Mungu ndiye huyo huyo Yesu. Mungu aliteremka duniani. Kuna watu kabisa. Na sio hapa Kendu Bay peke yake, wako wengi. Mpinga Kristo anakataa Baba na anakataa Mwana. Nitakuonyesha andiko. Twende.
Inaendelea kusema mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Ate wa kumbe Yesu ndiye mzaliwa wa kwa.
wa kwanza na Baba, mwana wa Mungu.
Kumbe alizaliwa na ba, anaitwa mwana wa Mungu. Alizaliwa aje? 1:17 Yakobo. Waislamu wanasema Mungu hana mke, hawezi zaa.
Inasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli wa Mungu, kwa neno wa Mungu mwenyewe, kwa neno
Hakuzaa na mke. Twende. Ali kwa kumbe hata sisi ni watoto wa Mungu, tumezaliwa kwa neno. Yesu ni mtoto mwana wa Mungu, alitoka kwa Mungu mwenyewe akazaliwa kwa neno. Kwa hivyo Yesu tangu zamani ni mwana wa Mungu.
wa Mungu,
Wakatoliki wanasema alikuwa Mungu Mwana na Mungu Baba.
Mungu Mwana.
Si hao ni Mungu wawili?
Naam,
Nani mkuu kuliko mwingine hapo kulingana na Wakatoliki?
hakuna wanatoshana.
Si wanatoshana? Na Yesu anasemaje? Yohana 14:28.
Inasema 14:28 inasema hivi, mlisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena.
Soma hiyo. Yohana. Twende alafu tusubiri kwa. Mlisikia kwamba
Inasema mlisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Unado. Soma.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba,
Ni Yesu anasema ninaenda kwa Baba.
kwa maana
Baba.
Baba ni mkuu kuliko mimi.
Baba kuliko. Kumbe Yesu anasema ni kuliko.
Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kumbe kuna baba mkuu kuliko nani?
Yesu wa Mungu.
Kumbe Yesu ni mwana wa nani? Na Mungu alimpatia jina lake, sawa?
Naam,
Na hiyo ilimkasirisha shetani, ilimkasirisha shetani. Waebrania 1:1 mpaka 3.
inasema
Haya, ile kiti ya maswali. Lazima tuchukue swali moja kabla ya tuenda. Kama uko na swali inakuwa sawasawa, kiti ndio ile. Inyalo bedo gi penjo moro maili kwa mnikacha. Soma hiyo.
Waebrania 1, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii
1 mpaka 3. Mungu ambaye ati Mungu alisema na baba zetu zamani katika manabii.
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana
Na mwisho Yesu amezungumza na Mungu anazungumza na sisi kupitia Yesu mwanawe.
aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
Yesu amewekwa kuwa mrithi wa yote.
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Shika hapo vizuri. Yesu ndiye aliumba dunia. Twende.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Ni Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Baba.
wa Baba,
Na Kiingereza inatoa vizuri. Kuna watu wanasema Baba na Yesu. Hakuna Baba na Yesu. Ati Mungu ni mmoja, ni yule Yesu anajibadilisha. Waebrania 1 inasema Jesus is the express image of his Father's person. The Father is a person. So Jesus is the express image of his Father's person. Yani wanafanana, si ndio?
ndiyo akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu
Endelea. Kwa twende. Ali wa kumbe Yesu ameketi mkono wa kuume wa Baba.
wa Baba,
Kuna jamaa nimeuliza pale kwa motorbike, wewe unasema Yesu ndiye Mungu Baba. Biblia inasema Yesu alipopaa aliketi mkono wa kuume wa Baba.
wa Baba.
Nikamuuliza huyo baba ni nani na huyo Yesu ni nani mwenye amekaa kwa hiyo mkono wa kuume? Akaanza kukula kula ulimi hapo. Unajua huyo ndiye Mungu tu na nini? Unatuambia nini? Unatuambia nini? Soma Biblia.
Inasema amefanyika bora
Soma. Hapa ndio kuna point. Yesu amefanyika bora
kupita malaika kwa kadri ya jina alilolirithi.
Kwa kadiri ya jina alilolirithi.
Lilivyo tukufu kuliko lao
Kuliko. Kumbe Yesu amerithi jina la baba yake ambalo ni kuu kuliko la malaika.
la malaika.
Wewe unadhania amepewa jina gani la baba yake? Mstari wa 8.
Inasema, lakini kwa habari za mwana asema,
Soma. Kwa habari za mwana Mungu anasema
kiti chako cha enzi Mungu, Mungu,
amempatia jina gani? Kwa hiyo Yesu amerithi jina la baba yake gani?
Mungu,
Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu aliye na jina la baba yake gani?
Mungu.
Yesu si Mungu wa pili, ni mwana wa Mungu amepewa jina la baba yake. Yohana 5:43.
Inasema 5:43, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Soma hiyo. Na ndio tumeanza mahubiri, twende. Rudia. Rudia. Ati Yesu amekuja duniani kwa amepewa jina na baba yake jina yake nani?
Jina la Baba yake, Baba yake Mungu, Mungu.
Na amempatia jina gani? Soma Isaia 9 verse 6.
Inasema 9:6,
Wakatoliki wanasema kuna Mungu wawili, tena ni Mungu watatu. Mungu Baba ako pale, Mungu Mwana wa pili na Mungu Roho. Sasa Mungu watatu wacha waongee pamoja, waseme nani ataokoa hii dunia na sisi ni Mungu watatu? Wewe jifanye wewe ni mtoto wangu uende. Wanasema alijifanya, si mwana alijifanya. Hata Wakristo mpaka wa Sabato leo wanaamini Trinity, wa Adventista. Imani ambayo haikuwa na waanzilishi wa SDA. Waanzilishi wa SDA hakuna mmoja alifundisha Trinity, hata mmoja. Pioneers wote tuwataje wote wote, kuanzia Ellen White, James White, Elder Logbara, Charles Fitch, nitajie mwingine, Waggoner and Jones, wote hao, Uriah Smith, hakuna mmoja alifundisha Trinity hata mmoja.
Wagona Jones.
Ndio maana sisi tunaitwa Old SDA, tuwezi kufundisha Trinity. Leo ukienda kubatizwa SDA unakula viapo. Je, unaamini Mungu Baba, Mwana na Roho, Mungu mmoja aliye na utatu, ako na sura tatu? Ndio ninaamini. Enda ubatizwe. Unabatizwa kwa Mungu wa Vatican. Soma hiyo.
Inasema 9:6 Isaya, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake
Twende. Nani? Yesu. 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 Shika hiyo point. Yesu atakapokuja duniani ataitwa jina lake
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu,
mbili. Ati ataitwa nani? Yeye si Mungu wa pili. Nani alimpatia hiyo jina?
Baba yake mwenye nguvu, jina Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Kwa hiyo ataitwa Mungu mwenye nguvu, maana baba yake alimpatia jina. Ataitwa nani tena? Twende. Kwa nini aitwa Baba wa milele? Hiyo nilikuwa nataka. Yesu si Mungu Baba. Yesu atapewa jina Baba wa milele. Kwa nini? Waebrania 2:9. Kwa nini aitwa Baba wa milele?
Inasema
Turudi kwa Wakatoliki na Waislamu. Twende.
2:9,
Twende. 13 ndio nzuri.
na tena nitakuwa nimemtumaini yeye.
Yesu anasema atakuwa amemtumainia baba yake.
Na tena tazama, mimi nipo hapa
Yesu anasema mimi niko hapa ati nilio na.
na watoto na watoto niliopewa na Mungu,
Kumbe Yesu amepewa watoto na nani?
na Mungu, watoto Baba.
Amerithi watoto. Watoto watamwita nani? Ndio sababu Yesu ni baba. Yesu si Mungu Baba. Yesu anaitwa Baba maana amepewa watoto na Mungu. Sasa watoto wanamuita baba. Ndio maana Isaia anasema watamuita Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu. Si ati yeye ni Mungu Baba. Mungu alimpatia jina, na hata Musa aliambiwa Yesu ako na jina lake. Musa aliambiwa Kutoka 20:23. Hiyo kiti leo haina maswali. Bana watu wameelewa.
Inasema
Mwenye ako na swali ya kuja tuulize. Usije ukangojea tukatoka hapa kuanza kukusanya watu. Jokane umondoji, jokane umondoji seriously. Hey, maka jok ma pok aneno piny ka umondoji seriously. Wan ka pok wadhi komicha. Haya.
msifanye miungu mingine.
Nikupatie andiko gani?
Kutoka.
20 verse 23 verse 20.
Inasema tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako
Jokane umondoji. Yesu anasema, Mungu anasema, anamwambia Musa, ninatuma malaika aende mbele zako Kama kuna mtu anaamini Trinity, kuja ukae kwa ile kiti.
ili akulinde njiani.
Wewe ni Muislamu, Msabato, Muanglikana, Roho Israeli, Fuenyi, Msalaba nini, kaa pale. Mungu anasema Mimi ninamtuma malaika wangu aende mbele zako. Twende.
Ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Soma. Maliza.
Jitunzeni mbele yake,
Mungu anamwambia Musa, Israeli, jitunzeni mbele ya huyo malaika.
mwisikize sauti yake,
Sikieni sauti ya huyo malaika,
wala msimtie kisirani,
msimtie kisirani huyo malaika.
maana hatawasamehe makosa yenu,
Huyo malaika hata wasamehe dhambi zenu.
kwa kuwa jina langu limo ndani yake,
Ati kuna malaika anaweza kusamehe dhambi na jina la Mungu liko ndani yake.
ndani yake.
Ni nani amepewa jina na baba yake? Si ni Yesu?
Yesu.
Si ni anaweza kusamehe?
Naam.
Kwa hivyo Yesu alipewa jina gani na Mungu wa Baba?
Mungu.
Ndio naona katika Biblia Yesu ako na Mungu wake. Yohana 20:17.
Inasema Yesu akamwambia, usinishike.
Tunangojea swali. Na hii ndiyo sababu sisi tumepinga fundisho inaitwa the Holy Trinity. Mungu watatu na ni Mungu mmoja. Twende.
Yesu akamwambia, usinishike,
Yesu akamwambia Maria, usinishike.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini enda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Enda kwa ndugu zangu kawaambie,
ninapaa kwenda kwa Baba yangu
ninapaa kwenda kwa Baba yangu.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu,
Maliza. Rudia. Rudia. Naye kumbe Yesu, Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu.
Mungu wetu.
Kama Yesu ni Mungu Mwana, kwa nini awe na Mungu wake? Wewe kusikia Mungu Baba ako na Mungu wake? Wewe kusikia Mungu Baba ako na Mungu wake? Mungu ni mmoja kulingana na Yesu, ni mmoja. Marko 12, kulingana na Yesu Mungu ni mmoja wa kweli. Yeye ni mwana wa Mungu, amepewa jina na mamlaka. Yeye si Mungu wa pili. Vile Wakatoliki wanafundisha tena, wanasema Mungu Roho. Ati kuna Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho. Hapo ndio kuna balaa.
12:28 Marko.
Sikia.
Na mmoja wapo waandishi akafika, akawasikia akisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, na akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Alafu huyo jamaa anamuuliza Yesu, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu akamjibu,
Na Wasabato wamevunja hiyo amri ya kwanza.
ya kwanza ndiyo hii,
Wa SDA sikieni, mmevunja amri ya kwanza. Mnakamata ya nne, ya kwanza mmevunja.
sikia Israeli,
Ngoja niwaambie. Umekamata amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato, umevunja ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine ila Mungu. Sikia, Yesu anasema, sikia Israeli.
Bwana Mungu wenu ni Bwana mmoja,
Kumbe Yesu anasema Mungu wao ni mmoja.
ni mmoja
Na leo Wakatoliki na Wasabato wanasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho.
na Roho.
Combination ya Mungu watatu katika umoja, ndio wanasema ndiyo Mungu wao. Twende.
Unaendelea kusema mmoja.
Kumbe Bwana ni mmoja. Alipata ama alikosea? 32.
Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye.
Mwandishi akamwambia Yesu, Yesu, Yesu umesema vyema. Wala kumbe mwandishi na Yesu wanasema Mungu ni mmoja na hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye.
Ni mmoja yeye.
Wakatoliki mnasemaje? Twende katekisimu ukurasa wa 17. Ninyi mnasemaje? Maana ndio kanisa ya kwanza ya uongo imeleta ibada ya uongo duniani ya Sunday. Tena iko na ibada ya Mungu anaitwa Trinity. Soma hiyo ukurasa wa 17.
Inasema Fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia nini?
Katekisimu. Ala wewe, sauti ilienda wapi? Alafu utafute ile kitabu kingine ya Wayahudi. Wewe soma.
Fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia nini?
The mystery of the Holy Trinity inatuambia nini?
Fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia kuwa Mungu ni mmoja katika nafsi tatu,
Hebu sikia hii, inatuambia aje? Katika kumbe Mungu wao ni mmoja katika, ati Mungu mmoja katika, Mungu wao ni mmoja katika.
nafsi tatu, nafsi tatu, nafsi tatu.
Hiyo ni uongo, hiyo ni Mungu feki. Mungu ananga nafsi tatu. Chukua Wasabato mnasemaje? Chukua fundamental belief hiyo umekamata wewe, sio ni fundamental belief. Fungua pale na usome vile nilikuonyesha hapo. Fundamental belief number 2. Fundamental belief number 2. Leo huwezi batizwa SDA kama hujakubaliana na Mungu wa Vatican anaitwa Trinity. Mungu ako na nafsi tatu. Soma hiyo.
The Holy Trinity, the Holy Trinity.
Ati Wasabato wanasema hata wao wanaamini the Holy Trinity. Soma.
There is one God.
Ati Wasabato wanasema Tuko na Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho.
Father, Son and Holy Spirit. A unity of three co-eternal persons.
Ati miunganiko ya watu watatu na vita Wasabato wanasema Mungu wao ameunganika, ni combination ya Mungu wangapi?
Ya vitabu watatu.
Mitume mnasema aje? Wakorintho wa kwanza 8:6.
Lakini kwetu sisi
Mitume wanasema lakini kwetu sisi aliye, kumbe mitume Mungu wao mmoja ni nani?
Mungu ni mmoja tu aliye Baba, Baba,
Wasabato Mungu wao ni nani?
Baba, Mwana na Roho,
Combination ya Mungu watatu.
watatu.
Huyo ni Mungu feki, na alianza Roman Catholic Vatican, huko ndiye alianza huyo. Ako na tuvichwa tutatu pamoja, anaitwa Trinity. Na wakaongezea wakasema Mungu Roho. Ati Mungu Roho, nikuulize, hebu patie ule mic sasa tuende Kijaluo shortwave. Patie tuende shortwave. Sasa wewe unatoka Nyeri, wewe utasikia. Wacha tusome na hawa, maana hawa wanaelewa Kijaluo eh? Kawuono giwacho niya, ni Nyasaye Roho Maler. Ni Roho Maler be Nyasaye moro. Ni Nyasaye Wuoro e Nyasaye mokwongo. Nyasaye Wuowi, si ndio? Mano Nyasaye mar ariyo. To Nyasaye mar adek iluongo ni Nyasaye Roho Maler. Mano be Nyasaye moro. Magi nyisechni adek. To giwacho niya, nyisechni adek gi en Nyasaye achiel. Koro apenjo niya, wadhi uru e polo wawinje. Hebu tuendeni mbinguni tusikie. Revelation 22 verse 1. Winje uru. Soma hiyo na usome kwa pesa ambayo tunasoma hawa watu wasikie.
Fweny 22 wes 1 Biblos wacho niya, eka nonyisa aora mar pi mar ngima,
Wacho nang'o? Eka nonyis Yohana pi mar aora mar ngima.
pi maler mar kristal, kamol a e kom duong' mar Nyasaye
Ehe. Kamol ae kuom kom duong' mar Nyasaye
gi mar Nyarombo.
gi mar Nyarombo.
Wes 2,
Ah, nitie kom moro.
onge gin ariyo, mar Nyasaye gi mar Nyarombo.
Mago kombe adi? Haya, somane Yesu 3.
Wes 3 wacho niya, gima okwedi ok nobedie kendo,
Wacho nang'o? Gima okwedi mano Yerusalem manyien.
to kom duong' mar Nyasaye gi mar Nyarombo
Kom duong' mar Nyasaye gi mar Nyarombo.
ema nitie kanyo, kendo jotichne nolame.
Nitie kom moro.
Onge.
Nitie kombe adi?
Kom duong' mar Nyasaye gi mar Nyarombo.
Gi mar ng'a? Nitie moro.
Onge.
To Nyasaye Roho Maler ni kombe kom mare ere? Ema adwa ni giwinj. Ni e piny mwadakie ni iluonge ni Nyasaye Roho Maler, sawa? To e polo oonge ang'owa?
Onge kom duong'.
Oonge kom. Koro in Nyasaye nadi to oonge kom. Inyalo bedo president tiwacho ni ok idwa dhi dak e State House, idwa dak Korokocho kata Kibra. Ok adwa State House, wadak kama dakie ni. To in e president. Ere gimomiyo oonge kom to en Nyasaye to oonge kom? Kwa nini hana kiti na yeye ni Mungu Roho? Mungu Roho na hana kiti, oonge kom. To en Nyasaye. Apenjo ujo kama. Nyasaye Wuoro, Nyasaye Roho Maler, ma Nyasaye mane? Aya, wadhi mbele. Mwalimu wangu, tusome ingine.
Yes.
Somane Matthew. Matthew 12 verse 28.
Mathayo 12 wes 28.
Saa 8. Leo hamna maswali ama tufunge tuende? Tunaenda mahubiri kwingine. Nani ako na swali? Soma hiyo tumalizie hapo. Twende.
12:28.
Muma wacho nang'o?
To ka an agolo jochiende gi teko mar Roho mar Nyasaye,
Yesu wacho ni ogolo jochiende gang'owa?
gi teko mar Roho mar Nyasaye,
Somane kamachielo Luka 11 verse 20. Kanyo Yesu wacho ni ogolo jochiende gi teko Roho mar Nyasaye. Winje kamoro. Owacho niya, Luke chapter 11 verse 20. Winje.
owacho niya, to an kagolo jochiende gi lwet Nyasaye, lwet Nyasaye,
Owacho nang'o? Lwet ng'awa? Kara Roho Maler en lwet ng'awa?
Nyasaye,
In gi lweti. Mimako go mic no tang'owa?
lweta,
Mano lweti.
Iluongi ni ng'a?
Iluonga ni Gordon.
Gordon, eh?
Eh.
Koro ka wang'ado lweti to waketo ka, wanyalo wacho ni lweti ni to ma Duncan.
Ooyo.
In ng'awa? In nyingi ng'a?
Gordon.
Gordon. Ka nyingi Gordon, to lweti kwaketo ka wanyalo wacho ni ma Duncan.
Ooyo, iwacho ni mano lwet Gordon.
O lwet Gordon en Gordon ni koso en ng'ato moro nono mopogore gi Gordon?
Ooyo, en lwet Gordon.
Koro en mana Gordon.
Ooyo.
Lweti dong' en mana in.
Eh.
To nang'o ji wacho kawuono ni roho mar Nyasaye en Nyasaye moro mopogore gi Nyasaye cha, ni Nyasaye moro. Haya, kuna swali nafikiri. Kipindi cha maswali na majibu. Haya. Nani huyo? Kabla hatujafunga, maana tuko karibu kufunga, tuende tukafundishe kwingine. Tuko karibu kufunga. Kabla hatujafunga,
Mimi sigeuza hata yangu. Ile ingine toa, hiyo stand ingine toa. Ndio ionyeshe. Ile stand ya huko inaweza zuia.
Haya. Sijui kama kuna swali.
Na swali.
Jambo.
Sijambo.
Asante. Mimi naitwa Frank Onyango. Mimi ni Mkristo, napenda Mungu. Napenda ukweli wa Biblia. Tunahubiria watu wote, Wahindi, Waislamu, Buddha, watu wajue Mungu.
Mimi naitwa Jane.
Unajua kama karibu ndio utoe sauti.
Mimi naitwa Jane. Ni mkaaji wa hapa Kendu Bay.
Sauti tu ndio kidogo, inua kidogo, weka mic karibu. Asante.
Ana maswali karibu manne.
Haya, ya kwanza ni gani ndio isikike?
Swali langu la kwanza lasema kusemekana kuwa wahubiri wengine wanahubiri wakisema, wewe sikiza ninachohubiri lakini usiangalie ninachotenda. Na hao pia wanajifanya wenyewe pia ni wahubiri. Na ukimwangalia anahubiri na vitendo vyake pia kuna zingine unaona tena unajua. Na nakwambia ati chukua ninachotoa, ninachokupa ndio uchukue, usiniangalie mimi. Hapo za kunijibuje?
Haya, mpatie tujibu ya kwanza tumalizane nayo. Ukisikia mhubiri anasema sikia maneno yangu lakini usifuate matendo yangu, kwanza huyo ni muongo. Mwalimu wangu, Yesu alisema nini?
Naam.
7:15 Mathayo.
Inasema 7:15 Mathayo.
Matthew chapter 7 verse 15, the Bible says.
Inasema hivi, jihadharini na manabii wa uongo.
Soma 13.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
Nafikiri ni hiyo 15.
Jihadharini na manabii wa uongo.
Twende.
Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo ni nani?
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Tutawajuaje?
Mtawatambua kwa matunda yao.
Kwa hivyo lazima tuangalie matendo inayotuonyesha matunda yao. Kwa hivyo si maneno, ni matunda. We look at the fruits of what they are producing, not their message. The greatest sermon ever preached is the life of Christ revealed. Hiyo ndio sermon. Na ndio naona katika 1 Corinthians chapter 3, soma hiyo. 1 Corinthians chapter 3 verse 1.
Inasema 3:1 wa Korintho wa kwanza. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo.
Twende. Soma.
Naliwanyosha maziwa, sikuwalisha chakula.
Uko verse gani?
Wakorintho wa kwanza 3:1.
Nataka 3 3 3.
Inasema kwa maana hata sasa
Soma 3:2.
naliwanyosha maziwa.
Wakorintho wa pili wewe. Imekuwa barua. Wakorintho wa pili 3, hiyo ndio nataka.
Wa pili. Inasema 3:3, mnadhihirishwa kwamba
Soma. Wakristo wa kweli tunadhihirishwa kwamba
mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
kumbe, alafu twende bali Soma verse 2.
Inasema ninyi ndini barua yetu,
Kumbe Wakristo wa kweli ni barua.
barua iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote.
Endelea. Ili na basi. Kwa hiyo Biblia inasema Mkristo wa kweli anasomwa. Matendo ndio inasomwa, si maneno. Kwa maana we are like letters, tunafaa kusoma. Kwa hivyo ukisikia mhubiri anasema sikia mambo ninasema usifuate matendo yangu, hiyo ni ya uongo.
Na hata kama ni hivyo, ni kweli, lakini sasa vile hao ndio viongozi wetu wa kanisa na wanahubiri wakisema tusiangalie matendo yao. Sasa Tutasaidika vipi sisi?
Mama, vile utafanya ni hivi. Unaona ndio tumefika. Ndio sababu tulifika hapa. Mpatie usikie. Kwanza leo kuna viongozi wengi wa kanisa, inaweza kuwa ni SDA, inaweza viongozi wa dini wameingia katika mambo ya kidunia sana, na watu wameshindwa wataenda wapi? Sikia vile Yesu alisema Mathayo 15:14.
Naam, inasema
Sikiliza hilo andiko. Hata wakati wa Yesu viongozi wa dini walikuwa na tabia mbovu, walikuwa na mambo mengi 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 mengi, watu walichoka. Watu wengi walichoka, maana walikuwa kwanza hawakuwa na ukweli, ya pili maisha yao ilikuwa ni ya unafiki. Soma Biblia.
waacheni hao
Yesu akasema waacheni hao,
ni viongozi vipofu wa vipofu,
ni viongozi vipofu wa vipofu.
na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake
Kipofu akimwongoza kipofu mwenzake.
watatumbukia shimoni wote wawili.
Sasa shida ya watu ni hii. Shida ya watu wataki kuachana na viongozi vipofu, maana amefundishwa akiwachana na hao viongozi ameachana na kanisa. Kanisa si viongozi walioasi wakakataa kweli. The church of God is never the apostate leadership. That is not the definition of the church. Kanisa siku zote ni watu waliokubaliana na kweli. That is the church of God. Ndio unaona Yesu alipoacha kanisa la Wayahudi, maana walikuwa wameasi, si aliendeleza ministry, si aliendeleza kazi, si ndio? Na akachagua Judas, ndiye alikuwa treasurer, si ndio? Na akachagua watu wengine wa kuendeleza kazi, na walikuwa wanafanya ibada, si ndio? Na leo kama wewe ni msabato, mimi sijui, mpatie usikie. Mimi sijui, lakini vitabu zetu zinatuambia hivi. Sijui kama wewe ni MSDA, maana hapa ndio wako wengi.
Ni hivyo hivyo.
Lakini vitabu vyetu, mwalimu wangu, peleka pale Desire of Ages, chukua simu. Ambie huyo akusomee Desire of Ages. Page 632 paragraph 1. Wacha tusome roho ya unabii uone. Desire of Ages 632 paragraph 1. Sikiliza. Maana sisi tunaamini spiritual prophecy. Hatuwezi kufuata viongozi walioasi. Kanisa la viongozi wa SDA sio au si kanisa. Kanisa iko na ujumbe wa kweli, the first, second and third angels messages. Wale wanafanya ujumbe huo na wanakubali ujumbe wa Biblia, hiyo ndio kanisa. The church has never been an apostate people, haijawahi kuwa. Kanisa haijawahi kuwa uongozi uliofanya apostasy, haijawahi kuwa. Desire of Ages 632 paragraph 1. Hebu soma pole pole.
At the close of the great papal persecution,
Desire of Ages 632. As the light and life of men was rejected by the ecclesiastical authorities in the days of Christ, so it has been rejected in every succeeding generation. Mpaka asome hiyo uone. Maana hapa ni Kendu Bay. Watu wengi wanasema wewe usiachane na SDA. SDA sio viongozi walioasi. Hiyo si SDA. SDA msingi wake iko kwa Biblia na roho ya unabii. The Bible and the spirit of prophecy. Hiyo ndio ina define SDA kwa kweli. Bwana nitafutie. Hey, Desire of Ages 632 paragraph 1. Umepata eh? As the light and life of leta, mimi nitapata haraka. Ungeniletea hiyo simu. Maana nataka kusaidia huyu mama.
Mimi sinajua mahali. Mimi najua. Rudi hivi nyuma
Rudi tu, haina shida. Ndio hii. Desire of Ages 232, sio 632. Ndio. Mpatie pale. Soma. Nani alikwambia SDA ni uongozi umekataa ukweli? Hiyo ni uongo. Soma usikie.
as the light and life of men was rejected by the ecclesiastic authorities in the days of Christ,
By ecclesiastical. Vile ambavyo Yesu nuru ya dunia ilikataliwa na viongozi wa dini wakati wa Yesu.
so it has been rejected in every succeeding generation.
Yesu amekuwa akikataliwa na viongozi wa dini katika vizazi vyote. Na kusudi.
Again and again, the history of Christ's withdrawal from Judea has been repeated.
Tena na tena. Vile ambavyo Yesu alitoka Judea imekuwa ikirudiwa, ikirudia, ikirudiwa hata leo. Soma.
When the Reformers preached the word of God,
Wakati wana matengenezo Wana matengenezo.
Preach the word of God.
Sisi tunaitwa reformers. Sisi tunafanya matengenezo. Sisi ngoja.
They have no
When the reformers preach the word of God, maana wanataka kuleta ukweli, wana matengenezo. Wakati walifundisha ujumbe wa kweli, they had no thought
of separating themselves from the establishing church.
from, hawakufikiria watatoka kwa makanisa hiyo iliyokuwa imewekwa. Twende.
But the religious leaders
Lakini viongozi wa dini, kumbe viongozi wa dini watapinga ukweli.
would not tolerate the right. Ukweli.
Reformers watafanyaje?
And those that bore in were forced to seek another class,
Wale waliokuwa na ukweli, reformers, wanaenda kutafuta watu ambao wanapenda ukweli. Soma.
who were longing for the truth.
Endelea.
In our day, few of the professed followers of the Reformer are actuated by the Spirit,
Leo wachache ambao wanaitwa reformers wanasukumwa na Roho wa Mungu wa kweli leo. Twende.
who are listening for the voice of God
Reformers wachache ndio wanasikia sauti ya Mungu leo.
and ready to accept truth in whatever guise it may present.
Endelea point ya mwisho.
Often those who follow in the steps of the Reformers
Pole pole. Often those who follow in the steps of the reformers, wale ambao wanafuata nyayo za wana matengenezo wa Biblia.
are
Twende.
forced to turn away from the churches they love
They love. Wanalazimika wale ambao ni reformers leo watalazimika kuachana na makanisa wanayopenda ya baba zao.
in order to declare the plain teaching of the word of God.
Kwa hivyo watu wanaitwa reformers, reformers wa kweli wataachana na hiyo makanisa madhehebu, maana viongozi wa dini wameleta mifumo na mafundisho ya uongo na hawawezi kubadilika. Kwa hiyo wale wanaitwa reformers lazima wataachana na hiyo madhehebu ili wapatane na watu wanaopenda. Kama sisi tunaitwa reformers, sisi hatufanyi kazi na General Conference SDA, maana waliasi na hii conference yote. Kwa hivyo sisi tunaitwa Reformers Old SDA. Narudisha watu pale. Mama, kwa hivyo kenye ungefanya wewe, enda uombe Mungu, endelea kusoma. Ukiona huko kuna joto, tafuta reformers. Na wamejaa hapa. Hata hapa Kadere wamejaa. Kanisa kubwa iko hapa Kadere.
Haya, acha kuulize swali langu.
Swali ya pili ni gani?
Swali langu la pili lasema,
Ndio kama karibu na mdomo inasemaje?
nilishasikia ikihubiriwa tena ikisemwa ati Mungu anaweza kuajiri mtu amfanyie kazi. Kiri vipi? Hapo ndio ilikuwa inanitatanisha ya kuhubiri, ati anaweza kodisha mtu, kukodisha.
Kazi gani ya kuhubiri? Kukodisha. Alipwe na nani?
Yaani anamkodisha aende afanye ile kazi, alafu na akisharudi anarudi kwa senses zake zile za kawaida.
Hizo nini? Kwa hiyo wakati anafanya kazi hayuko kwa senses.
Saa zile anafanya kazi kuhubiri, hapo kwa hiyo profession ya kuhubiri, hata Mungu hakumpa hiyo mamlaka.
Kuhubiri ama?
Sasa anaweza kumwajiri aende ahubiri na ako tu vile vile.
Hapana.
Ehe.
Biblia haifundishi. Mungu ako na mpango, mpatie usikie.
Hapo ndio ilinishangaza pia mimi.
Nani alikuwa anafundisha hiyo?
Watu waliinua mikono nikabakia peke yangu. Sasa nikajifikiria sasa mimi ndio sijui ama hao.
Wapi huko?
Nilikuwa pahali pengine.
Kwa kanisa eh? Sasa hizo ni mafundisho za uongo. Mungu akiingiza watu kazini, kwanza anawaandaa. God prepares people, alafu anawaweka kwa kazi. Mfano, soma Waefeso 4:11.
Inasema 4:11 ya Efeso inasema
Waefeso nini?
naye alitoa wengine kuwa mitume
Mungu anatoa wengine kuwa mitume.
na wengine kuwa manabii
Mungu anatoa wengine kuwa manabii.
na wengine kuwa wainjilisti
Mungu anatoa watu kuwa wainjilisti,
na wengine kuwa wachungaji na walimu.
wachungaji na walimu. Mungu anaandaa watu, anawatoa kama mitume. Mitume waliitwa, Yesu alikaa na wao, akawaandaa, akawaita, akawaingiza kazini, wakaendelea kazi. Si ati wakifanya kazi ya Mungu hawako kwa senses zao. Hapana, hiyo si mafundisho ya Biblia. Hapo tumetoka.
Haya. Lingine pia ambalo linanikera pia
Mike, sauti tu ndio kidogo. Weka hapo hapo.
Kingine ambacho kinanikera ni kwamba wengine wanasema ati Mungu hataki, Mungu angalii mavazi, angalii kila kitu, yuangalia tu moyo wako.
Weka karibu.
Sasa na mimi pia najua ati Mungu angalia kilicho moyoni ndicho kinatoka nje. Sasa sijui ni hapo kikoje, kueleza kidogo.
Asante. Mungu anashughulika na mambo matatu ya Mkristo mwenye anasema Yesu ni Bwana. Mungu anashughulika na mambo matatu yako. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Sikiliza hilo. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Mungu Mkristo, Mungu anashughulika na nini ndani yako?
Inasema
Soma usikie.
Mungu wa amani mwenyewe atakase kabisa
Mungu wa amani awatakase kabisa nafsi zenu, roho zenu na miili yenu.
nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu.
Nini hizo vitu tatu?
Nafsi, moyo
Na moyo ziko ndani na nini?
na mwili.
Mwili wa nje. Ndio sababu Mungu akasema, ngoja Petro wa kwanza 3:3. Ndio sababu Mungu akasema hivi.
Inasema
Mungu alisema hivi, maana anashughulika na mwili wako, watu wanakusoma.
kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Kujipamba kwenu wanawake kusiwe kujipamba kwa nje.
yaani kusuka nywele, kusuka nywele,
Ati yaani Mungu akasema Wakristo wanawake wa Kikristo wasifanye nini?
wasisuke nywele.
Leo ndio wamesuka manywele, wanasema Mungu anaangalia roho, na Biblia inasema wasisuke nywele. Tunaona? Kwa hivyo Mungu anaangalia mwili wa kawaida nje, roho na nafsi yako, mambo matatu. Ukisikia mtu anaangalia anasema Mungu anaangalia roho peke yake, huyo hajasoma Biblia wala mpango wa kuijua Biblia hana, na ni muongo.
Na
Weka karibu na mdomo mic.
sasa hilo jukumu ni kubwa. So
Nilikuwa nataka hii mic sauti yako itoke vizuri.
ukilinganisha na vile dunia inaenda, sasa hujui Mungu atapata watu wangapi, kwa sababu watu wanaenda vile dunia inaenda.
Vile dunia inaenda.
Sasa sijui kama Mungu atasamehea watu ama itakuwaje, kwa sababu watu wengi sana watazama.
Unajua shida ni hii. Wakati wa gharika ya Nuhu, wangapi waliokolewa hiyo dunia yote?
Wachache.
Sema 8. Sema nani? Hii Kendu Bay tuko wangapi? Head count watu.
Tuko wengi.
Sema wengi.
Wengi.
Unaona ni wangapi wanamcha Mungu na hii Biblia? Ati wang'eny, wang'eny. Wang'eny? Ung'eny nango? Mpatie usiki. Ung'eny nani? Wang'eny. Ung'eny. Hebu leta ile Biblia ya Kijaluo, ako wapi? Kuja usome ile ya Kijaluo ni wang'eny. Wadhi Jumapili wang'eny. Ung'eny nani? Ung'eny koso nitie adiera? Nyasaye ng'iyo jok man gi adiera, ok ni joma ng'eny. Exodus 23 verse 2. Winjuru. Wakati wa Nuhu walikufa wote maji, waliokoka watu 8, 8. Unaona hii Kendu tumejaa kama njugu. Ati wang'eny, ung'eny nang'o? Soma hiyo Exodus 23 verse 2.
Kik iluri gi ji mang'eny, gi ji mathoth.
The animals.
Kik iluri gi ji mathoth
Kik uluru gi joma ng'eny.
kuom timo maricho.
Itimo maricho.
Kata kik ibed janeno e wach moro kilokori kendo iluwo ji mang'eny mar ketho bura.
Miye. Nyasaye wacho nang'o?
Kik iluri gi ji mang'eny.
Koro wabed abeda joma tin to wahero adiera manie Muma, wanie modhi.
Ehe, asante.
Ung'iyo joma ng'eny, ibiro lal.
Haya, asante. Nimetosheka, lakini kuna kitu kimoja pia ninacho kukua, hiyo ni kama maombi pia labda.
Okay.
Nasema hivi, nimejengwa sana na vile mnafafanua Biblia, ni ufafanuzi wa ukweli. Haya, mtatuacha tuko tu kule kule kwa madhehebu zetu ndio tutarudia.
Siwezi kukuacha huko.
Sasa mtuambie, kuna wengi nimekuja hapa, mimi nimekuja mtu mmoja, lakini sauti yangu si sauti yangu mtu mmoja. Sasa kuna watu wengi wanasema ati mtatuacha, mtatuacha tutarudia kule kule tulikokuwa. Sasa mtuambie tuweza kuwapata wapi kunywe maji ya uzima?
Asante. Sasa mkitaka Bible studies, watu washibe ukweli. Sisi kwanza tunaitwa Old SDA. Sisi ni reformers. Sisi hatujatoka nje ya Biblia Na roho unabii, tuko hapo. Na tunarudisha watu katika old SDA. Sio hizi mpya hizi ambazo zimeungana na makanisa ya Sunday na ziko na uongo. Hapa Kadel, ingie Kadel, hapa ndio kuna center ya kwanza. Watu wote wanatoka maeneo haya tunapatana Kadel. Kadel kuna kanisa kubwa. Hapo ndio tunaweka mkutano. Tukimaliza hapa tunaenda Kadel. Ingie Kadel.
Kanisa yenu hapo ndio kwa kwetu nilikozaliwa. Hapo Kadeli mko pali gani?
Oh. Kadeli hapo si kuna kanisa kubwa. Si huyo ni mshiriki? Mpatie huyo akuonyeshe. Nise. Hebu tangaza kwa Kijaluo Kadeli hapa.
Wayudore Kadel Tourist Hotel, gorofa mantiere Kiria Homa Bay, badi korka cham.
Kanyo. Hall. Kanyo maji chokore every Sabato. Reformation kanyo kata Sabato ma bia bia kanyo. Utakula ujumbe wa kweli. Sisi hatuna mambo mengi. Bible, Bible, Bible and spiritual prophecy.
Asante, nimeshukuru na
Na hata hapa Kindu kama tungepata hall hapa tungeweka. Hebu tutafutie hall.
sawa.
Wapi hall hapa tutalipa? Tafuta shule hapa utuambie tutalipa pesa zetu.
Mimi nauza pale, tutaungana. Nimesikia kama nimeridhika sana.
Ungana na wao.
Asanteni, mbarikiwe.
Amina, amina, amina. Hata hapa tafuta hall tuambie.
Na hata hao ambao tuko nao hapo nje najua wamesikia vile nimeongea, pia hao wamesikia vile mmewajibu.
Naam.
Tutaongea, tuungane ili to fight the battle.
Amina, ujumbe wa kweli uhubiriwe, watu wajiandae for the mark of the beast. Kesho tutawaambia, kesho tukikuja hapa tutawaambia. Wacha sana. Haya sawa. Ujambo brother.
Salama sana.
Mimi naitwa Mwalimu Frank Onyango. Wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Ruben.
Ruben.
Eh,
Nimekuona sana ukifuatilia pale ukiandika sana.
eh, nashukuru.
Mungu akubariki. Ruben, uko na swali gani?
Mi swali yangu kwanza, nafurahia kwa hilo injili lenu, mnahubiri vizuri, mnachambua Biblia vizuri, na yenyewe mtaweka wengi katika nuru, mtaweka wengi katika nuru, maana nyinyi ni nuru.
Naam. Naam. Swali ni gani?
Swali yangu iko hapa, labda kuna Biblia ingine ya kwanza yenye iko na vitabu mingi ambavyo zimetolewa, sio yenye hii tuko nayo ama vipi? Hii sio ndio swali langu.
Biblia iko na vitabu 66. Wakatoliki ndio wako na Biblia iko na vitabu zaidi ya 66, 70 na kitu. So,
Hii ndio ilitolewa vitabu zingine ama hiyo ndio ilitangulia?
wale waliongeza na hizo vitabu waliongeza, they are not inspired.
Eh?
Mfano, wacha nikuonyeshe vile they are not inspired. Mpatie. Wakatoliki wako na vitabu vingi, kitabu ya Tobit, kitabu ya Judith, kitabu ya Sira, kitabu ya Esdras. Nataka nikusomee moja uone. Mwalimu, soma nini hiyo?
Naam. Sira 31:27.
Sira. Sikiliza hao ni Wakatoliki.
Pombe ni kama uhai kwa mtu, pombe ni kama uhai kwa mtu.
Ati endelea.
Wewe ukinywa kwa kiasi, maisha yafaa nini bila pombe?
Bila hiyo kitabu inaitwa Esdras, inaambia watu wakunywe pombe, sawa? Si ndio?
Ndio
Haya, Ecclesiastes inasemaje ama Methali 21? Unaona zinagongana. Those books were never inspired.
inasema Mithali 20:1 inasema hivi, mvinyo udhihaki ileo huleta ugomvi, na akosea kwa vitu hivyo hana hekima.
Soma usikie. Twende. Na iseme pombe udhihaki inaleta ugomvi. Hana. Kwa hiyo Methali inasema watu wasikunywe pombe, na kitabu cha Sira kinasema pombe ni uha.
Wasikunywe pombe ni hai.
Ndio unaona kitabu cha Sira na hizo vitabu zingine they are not inspired. Hao waliongeza, hakuna inspiration hapo, ziko na upotovu.
Sawa, nashukuru sana. Ningependa hata Mungu awasaidie muenee katika hata eneo la Ukambani kwetu, maana mimi nimetoka mbali.
Oh, unatoka Ukambani? Hata mimi naishi Ukambani, nakaa Machakos. Wewe unakaa wapi?
Mi kwetu ni Mwingi, Kitui County.
Mwingi Kitui.
Eh,
Kitui kuna msikiti kubwa hapo town, tunaenda kuhubiri kesho kutwa. Wacha Januari ianze.
eh,
Hapo hapo stage, unaona hiyo msikiti ya Kitui?
eh.
Hapo tunaenda kuweka mkutano Januari.
Sawa, nashukuru.
Barikiwa. Wewe unaenda kanisa gani hapa Kendu Bay?
Mi kwa kanisa yangu mimi nimejengwa katika misingi ya kimitume.
Oh, the Apostolic Church.
Eh, eh.
Apostolic. Oh, okay.
Sasa swali yangu iko hapa.
Hey.
Katika hii kitabu ya Biblia ni wapi tunasomewa mke wake Kaini yaani Kaini alipata mke wake?
Hey. Haya, mpatie usikie nikuonyeshe Mwanzo 5:1.
Inasema Mwanzo 5:1
Inasema. Haya, sauti mwalimu wangu nilala salama, ukuwe na nguvu.
inasema, Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Twende.
Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu, alimfanya mwanamume na mwanamke, aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
Nini? Na soma. Alafu kisha
Siku ile alipoumbwa Adamu akaishi miaka 130,
alafu hapa ndio kuna point. Adamu akaishi miaka 130.
akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Sethi.
Ndio. Twende.
Siku za Adamu baada ya kumzaa Sethi
Siku za Adam baada ya kuzaa Seth
zilikuwa miaka 800, akazaa
na akazaa
wana waume na wake
na kumbe Adam alikuwa na watoto kitu ambacho Biblia inasema wakati Kaini alitoka alioa immediately.
wengi.
Unajua Mungu hajafichua hizo. Lakini zama hizo waliruhusiwa kuoana wao kwa wao. Maana Mungu alisema jazeni dunia. Adam alikuwa na watoto wengi zaidi, alikuwa na wasichana wengi zaidi. Kwa hiyo Kaini alioa mmoja wao, mwenye alipotoka wakaoa wakazaa huko. Maana kuna kanisa wanasemanga Kaini alioa jini ama nini? Kuna wale husema hivyo, walilala na malaika sijui nini. Hiyo si kweli. Maana Adam alikuwa na watoto wengi zaidi. Yaani kwa kifupi, Genesis chapter 5 falls in between chapter 4. Mahali Adam anamwambia Seth nani anaitwa Kaini anafukuzwa. The whole of chapter 5 inaingia in chapter, yani Biblia iko in order. Inafaa tuna wale wali rearrange ndio waliweka hizo numbers, lakini kulingana na matukio Genesis haiko in order because Genesis chapter 1 kuna creation, Genesis chapter 2 tena kuna creation. Gani inatangulia? So unaona Genesis chapter 1 haiko detailed kama Genesis 2. Maana Genesis 1:26 inasema Mungu akaumba mtu, full stop. Sasa ukitaka kujua aliumba aje, si unaenda chapter 2. Na kuna wale husema Mungu aliumba mwanadamu mara mbili. Hiyo si kweli, maana chapter 2 is a detailed information of what God did in chapter 1. Likewise, in chapter 5 is a detail of what happened to the children of Adam. Na chapter 4 haijasema. Kwa hivyo chapter 5 yote inatuonyesha Adam alikuwa na watoto wengi kabla ya Seth, kabla ya Kaini kufukuzwa. Alikuwa na watoto wengi. Kwa hivyo Kaini lazima angeoa mmoja wao. Haya, mpe hiyo kidogo Mike. Usiende wewe. Apostolic Church.
Batizo manini?
Haya, mnabatiza kwa maji mengi.
Si mengi.
Kwa nini?
Maji yoyote ile ya glass.
Ya glass.
Bora itakazwe.
Swali ni nani kwa Biblia alibatiza kwa maji yoyote?
Petero wakati alipatana na ile mama.
Alimbatiza wapi?
Alipatana na ile mtu alikuwa anasoma Biblia, akauliza watu kama kuna sababu ya huyu mtu asibatizwe.
Oh, alimbatiza aje?
Alimbatiza tu kwa jina la Yesu.
Aje. Mpatie usikie. Matendo ya Mitume 8:36.
Inasema 8:36, wakawa wakienda njiani, wakafika mahali penye
Twende. Soma. Ndio. Walifika mahali?
maji.
Alafu nini?
Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Ni nini? Maliza.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Nina. Soma.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Nina. Yesu ndiye. Maliza.
Akaamuru lile gari lisimame,
Hiyo ndio tukio unasema, akaamuru gari lisimame,
wakateremka wote wawili majini,
wakateremka wote wawili majini, naye kumbe alibatizwa wakiwa ndani ya maji.
Filipo na yule towashi, akambatiza na maji.
Ndio maji. Nani alibatizwa vile Apostolic Church inabatiza watu leo kwa Biblia?
Katika Biblia, Biblia ni kubwa, na ikiwa kubwa hivi katika imani hakuna kisichozuia maji madogo kubatiza mtu, bora ikiwa katika ile utatu mtakatifu.
Najua. Umeingiza mambo ya utatu na ndio tumepinga tangu asubuhi.
Anasema
Haya, tuende hivi Tufanye hivi Ubatizo maana yake nini? What is the meaning of baptism?
Katika vile nimesoma, lakini unajua nyinyi mko na elimu ya juu sana.
Usijali, unajua ukijua maana ya baptism, ukijua itakuwa marufuku wewe kuipatia jina kitu kingine tofauti.
Kubatizwa ni kukaribishwa, ni kuwa karibu na Mungu.
Maana yake nini? Hiyo ndio maana ya ubatizo. Unajua
Ukibatizwa huwa unajulikana na Mwenyezi Mungu.
ni sawa. Unajua hiyo baptism, it is not English word. Unajua hiyo?
Patie kwanza. Unajua hiyo si neno la English. Unajua hiyo ni borrowed, hiyo ni borrowed.
Hiyo ni Kiswahili.
Hiyo si Kiswahili na sio Kiingereza. Hiyo ni Greek. It is a Greek word, baptizo. Maanake kuzamisha. Leo ukienda Greece leo uingize, yani uzamishe masahani kwa maji, ukitoa chochote unazamisha, wanatumia hilo neno baptizo. Ndio naona English borrowed the word. Sasa nataka tuagree mimi na wewe, mpatie kidogo ndio tuagree, tumalize hii mkutano.
Baptism ni alama
Alama ya
yenye itajulikana na mwanakondoo.
si ndio nataka nikuonyeshe ni alama gani? Warumi 6:3.
Inasema 6:3 Warumi.
Warumi 6:3.
Inasema
Na ni Yesu alisema, na umetumia, umesema vizuri, si ni ishara? Ngoja uone ishara. Na ni Yesu alisema hiyo ni ishara. Ngoja uone. Ama ungeenda Mathayo 12:40, soma hiyo ishara, maana ameleta ishara.
Mathayo 12:40
Angalia ishara ya Wakristo ndiyo hiyo.
inasema
Hata mimi nakubali ni ishara.
12:40 Mathayo inasema, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu, akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona,
Twende. Twende. Kwani kama vile Yona. Soma 39. Cha wala ila. Kwa hivyo Yesu amesema tumebaki na ishara ya nani?
ya nabii Yona.
Endelea.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi,
Ali wapi? Wapi? Hivyo ata mcha wapi? Kwa hivyo ishara kwa Wakristo ni safari ya Yesu siku tatu mchana na usiku wapi?
chini ya nchi.
Hiyo ndiyo ishara kwetu. Sasa enda Warumi 6 umpe mic. 6:3. Hata mimi naamini ndio ishara, lakini angalia sasa. Na ujue Wakatoliki wanachora msalaba tu hapa.
Inasema hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Ngoja uone. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu.
tulibatizwa katika mauti yake.
Hiyo ndio ishara, tunaenda na yeye Yesu. Ishara, ngoja wewe unapeana mic nini? Hiyo ni ishara, tumebatizwa katika mauti yake. Soma na iseme.
Endelea kusema, basi tulizikwa pamoja naye, basi tulizikwa pamoja naye, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
Rudia. Rudia. Kwa mpe mic. Ubatizo ni mazishi. Si sawa? Umewahi kuzika mtu kwa makaburi?
Nishaiona hata kama sijawahi.
Nikuulize, huwa anazikwa juu ama ndani ya mchanga?
Ndani.
Na Paulo anasema tulizikwa na nani? Paulo anasema tulizikwa pamoja naye, si ndio?
Na Yesu.
Wewe umezikwa naye.
Bado sijasikwa.
Na ama tufanye tunazikwa wapi na Yesu?
Hiyo ilikuwa tuseme katika kuamini kwangu na vile nimesoma kidogo, na najua tu itaniletea, lakini ndio maana nimeamua nimemwambia mkuje mpaka kwetu.
Oh. Sawa sawa.
Alafu sasa ubatizo katika vile nimefunzwa ubatizo ni wakati unapokubali Yesu na unabatizwa katika yaani acha ule ubatizo wa kwanza wa Yohana alikuwa anabatiza hiyo kuingiza na maji. Ubatizo wetu ni wa Yesu baada ya kutangaza njia ya Yohana kuja, alafu sasa tukambatizwa. Kwa bado hatutegemei hayo maji mengi, lakini kwa imani tunajua hata hiyo ubatizo mdogo wa maji kidogo itatufanya tukue watoto wa Mungu.
Swali. Wewe na nikuulize, kati ya wewe na mitume nani walikuwa na Yesu?
Uliza. Ni mitume.
Na hao walibatizaje?
Mitume walibatiza ubatizo wa Yesu, si wa Yohana.
Haya, wa Yesu eh? Haya, wewe umekuja vizuri. Sasa tutolee mfano kwa Biblia, mitume walibatiza ubatizo wa Yesu. Mfano iko wapi? Ubatizo wa Yesu, mitume wakibatiza. Na nipatie nikuonyeshe moja. Rudia.
Inasema 7 8 ama 7 7
8. Si Filipo 8 wewe Matendo.
8:36.
Soma 39 huko.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Filipo akasema. Alafu nina
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
haya mitume wanabatiza sasa, sikiza.
Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote majini, wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Kisha wakateremka wapi? Kisha naye sasa tofauti ya hii ya mitume na ile ya Yohana, unajua ni gani? Wote walitumia maji. Maana ubatizo maana kutumbukiza. Wote zote zinatumia maji. Tofauti ni hii.
Yohana katika Marko 3:11. Soma hiyo nikwambie tofauti. Alafu tufunge hii mkutano tuende Kabea.
Inasema
Hatupumziki huko, tunaenda kupiga kelele mpaka saa 3 usiku. Kila siku, siku 14.
3:11,
Unaona tunaonanga World Cup saa ngapi? Hatuna hiyo time sisi. Sisi tuko kwa Biblia na akili iko kwa Biblia. Soma hiyo.
na pepo wachafu kila walipomwona.
Wewe 3:11. Mathayo inasema, Mathayo soma.
Inasema 3:11 Mathayo inasema inasema hivi, kweli mimi nawabatiza kwa maji
Siseme. Yesu Yohana anasema ninabatiza kwa maji.
kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Alafu yeye ajaye nyuma yangu. Maliza. Maliza.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Na sasa tofauti ni gani? Maana mitume walitumia pia maji. Tofauti ni gani? Tofauti ni hii. Wakati Yohana alikuwa anazamisha watu kwa maji, hakuwa anataja Baba, Mwana, Roho. Ni Yesu alianzisha hiyo. Yesu ndiye alisema endeni mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Yohana hakufanya hiyo. Ndio maana wale walitoka kwa maji wakipanda juu wanajazwa Roho, maana Yesu alianzisha hiyo. Yohana alibatiza ubatizo wa maji na ilikuwa ni wa toba, lakini zote mbili zinatumia maji. Hiyo ndio tofauti. Unaona tofauti? Mitume walitumia maji, Yesu alitumia maji, Yohana alitumia maji. Tofauti ya Yohana na Yesu ni Roho. Roho ndio alikuwa na miminwa hivyo tu.
Na sasa ndio tunaamini sasa, maana si lazima maji mingi.
Lakini wewe acha.
Nashukuru, nashukuru sana.
Ni sawa, ni sawa. Asante.
Na mbarikiwe sana.
Si
Na mkuje kwetu na mtufungulie kanisa huku kwetu tujue ukweli wa kanisa.
ama tufanye hivi, wacha nisome moja ya mwisho. Mpatie ya mwisho tufunge. Marko 10:38. Mbona alikuwa anasahau na hii? Sawa.
Inasema
Sawa, Yesu anasemaje kuhusu wale watakuja kubatiza baadaye?
Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Nini? Soma.
Mwaweza kunywa kikombe ninywacho mimi,
Yesu anauliza, mnaweza kunywa kikombe ambacho ninakikunywa mimi?
au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Ubatizo? Wakasema
Akamwambia, waweza.
Sikia majibu ya Yesu.
Yesu akamwambia,
Yesu akawaambia mitume baada ya Yohana,
kikombe ninywacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi
na ubatizo ambao nimebatizwa mimi.
mtabatizwa.
Mpe maiki. Yesu alibatizwa ubatizo gani?
Kwanza alitangulizwa kuingizwa kwa maji kabisa na Yohana, wa pili akauawa.
Alafu wachana mambo ya kufa. Yesu alibatizwa aje? Maana anasema ubatizo aliobatizwa ndio tutabatizwa.
Hiyo katika vile huwa ninaielewa, ubatizo wa Yesu ni kuteseka,
Ukuteseka.
kuteswa.
Si hiyo ni kikombe, kikombe ndio mateso. Si ametanguliza kikombe, kikombe ndio mateso, niondolewe kikombe. Kwa hivyo Wakristo tutateseka. Mimi niko kwa ubatizo. Yesu alibatizwa ubatizo gani ndio tubatizwe?
Wa Roho.
Kwa Roho. Mpe Mathayo 3:16 tumalizia.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini,
Na Roho. Hapana, mara akapanda kutoka kwa Roho.
mara akapanda kutoka majini, maji ikamjalia,
Kumbe Yesu alikuwa wapi? Alafu ndio Roho ikamjaa. Na Yesu leo tukibatizwa kama Yesu, tukitoka kwa maji, Roho itafanyeje?
itatujilia.
Hiyo ndio tofauti ya ubatizo wa Yesu na wa Yohana. Yohana hakuna watu walijazwa Roho. Yesu kibatizwa kama Yesu, Roho inajaa. Hiyo ndio tofauti. Haya, situfunge mkutano.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki sana. Unasema unaitwa nani?
Naitwa Ruben.
Nesa, nesa, nesa.
Nashukuru. Nishachukua namba yako.
Tutachukua hapo, wacha tuombe tufunge alafu.
Niko nayo, tutakuwa tunawasiliana.
Asante. Wale wanataka kufuata kwa YouTube channel yetu inaitwa Present Truth ya kwanza. Present Truth Loud Cry Ministry. Unaandika kwenye YouTube, ingia hapo, fanya subscription. Tunahubiri Kenya mzima kila mahali.
Ya pili, wacha Biblia iseme
Ya. Channel ya pili inaitwa Wacha Biblia Iseme Ministry. Ukiandika hivyo unafanya subscription, subscribe. Utatuona live kila jioni, tuko kwa uwanja mahali popote. Tuko Garissa, tuko Isiolo, tuko Kisii, tuko Nairobi, tuko Eastleigh, kila mahali. Operation yetu ya kwanza, fundisha kuhusu Yesu, bomoa misingi ya uongo, fundisha watu kweli, waamini ukweli wa Biblia.
kufunga misikiti zote.
Misikiti za uongo zinafungwa zote, alafu watu wanaunganishwa katika imani ya kweli, na tunaweka center mahali watu wanajifundisha. Kama hapa Homa Bay center iko pale Kadel, unakaribishwa. Tuendelea kualika watu. Unaweza kupiga nambari za simu pia ambazo ziko pale kwenye YouTube.
Na nambari zetu za simu pia unaweza kutumia, ninaweza kukupatia. Wacha nitangaze nambari ya simu ndio tuombe tufunge. Unaweza kutumia nambari za simu kutupata 0727 741 602. Ninarudia 0727 741 602. Utatupata kwa rahisi sana. Mungu abariki sana. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, jina lako litukuzwe. Tangia tulipoanza ujumbe mpaka sasa umetubariki na neno lako, na watoto wako wamesikiliza ujumbe wa ajabu. Inakupendeza watu wafikie katika kweli itakayowaokoa katika ufalme wa uzima wa milele. Tunapofunga kwa sasa, uzidi kutubariki, uwe pamoja nasi tunapoelekea maeneo mengine kuhubiri mpaka saa 3 usiku. Utujalie neema ya kufundisha kulingana na mapenzi yako. Okoa wengi katika ufalme wako, tusaidie tutoke katika imani za uongo na mapotevu yaliyoko katika dunia, ili tuitanishwe na jina lako, tena tuitwe watoto wa Mungu wa kweli. Baba, tusaidie tusimame katika misingi ya kweli, tumwaibishe shetani, tutoke katika uasi na uongo, ili kwamba tuandaliwe kwa ajili ya ufalme wako. Tubariki tuendapo, tujalie neema kutanika kesho ikiwa ni mapenzi yako. Tulinde na malaika watakatifu, tujazie mahitaji yetu, ukitusamehe makosa na dhambi zetu, mapenzi yako yakitimizwa kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi, tumeomba na kuamini.
Amina, amina, amina.
Amina. Bwana abariki sana. Kesho tuonane. Mungu abariki sana. Amina.
Watumishi.